Nje ya ukumbi wa bunge la Gambia, wanaharakati wa masuala ya wanawake wamebeba mabango yenye ujumbe unaokinzana. Kuna wanaopinga hatua ya bunge kutaka kupitisha muswada ambao utarudisha nyuma taifa hilo kwenye harakati ya kupambana na tatizo hilo na wale wanaounga mkono hatua hiyo. Mwaka 2015 Gambia ilitunga sheria kali iliyopinga ukeketaji wa wasichana. Endapo hatimaye muswada huu utapitishwa na bunge kama inavyotarajiwa, Gambia itakuwa taifa la kwanza barani Afrika kubadili mawazo kuhusu jambo hilo. Katika kura zilizopigwa kwenye hatua ya jana, wabunge 42 walipiga kura ya ndio, 4 hapana na mmoja kupiga kura. Katika bunge la Gambia, wanawake ni chini ya asilimia 9 na wanaharakati wanalalamika kwamba bunge lenye asilimia kubwa wanaume halina haki ya kuamua kuhusu jambo linalohusu wanawake. Utamaduni wa ukeketaji ni mkubwa nchini Gambia na takwimu za sasa zinaonyesha kwamba asilimia 73 ya wanawake wa taifa hilo wamekeketwa. Kati ya hao, asilimia 65 waliokeketwa ni wasichana watoto wenye umri chini ya miaka 5, ikimaanisha kwamba tangu kuwepo kwa sheria hiyo, wengi wa wazazi wamekuwa wakiwakeketa watoto wao wangali wadogo. Wanaopinga kuhusu ukeketaji wanaeleza kama ukatili mkubwa dhidi ya wanawake unaowasababishia madhara makubwa kiafya na kiakili, huku watetezi wakidai kwamba suala hilo ni sehemu ya mila na desturi yao. Nchini Tanzania, mkurugenzi wa taasisi ya Hope for Girls and Women in Tanzania, ambaye pia ni mwanaharakati mashuhuri dhidi ya masuala ya ukeketaji na mmoja wa waathirika wa vitendo hivyo, ametoa maoni yake kuhusu kinachoendelea Gambia na maoni yake kwa ujumla kuhusu suala zima la ukeketaji.
Gambia itakuwa imevunja haki za binadamu, lakini pia itakuwa inaendelea kufanya ukatili wa kijinsia katika jamii yake na hasa wanawake na watoto wa kike. Tunaona madhara makubwa ya kukeketwa. Watoto wengi sisi tunaona wanakufariki kwa sababu ya kutokwa na damu nyingi. Tunazo familia tunazoshuhudia watoto wao wamefariki baada ya kukeketwa, wametupwa na hawazikwi kwa mila na desturi ambazo tunazifahamu. Ukeketaji ni kitendo ambacho kina maumivu na ni kitendo ambacho kina madhara makubwa kwa watoto wa kike. Kinapelekea ndoa za utotoni nyingi. Watoto wa kike hawawezi kuendelezwa kielimu zaidi kwa sababu wanapokeketwa wanaonekana wamekuwa na sasa wanatakiwa kuolewa.
Ezekiel Kamwaga, Azam News.